Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Kwanza naomba nitoe pongezi zangu na niwatakie heri wanafunzi wote wa kidato cha pili kote nchini kwa kuanza mitihani yao ya taifa leo hii. Sambamba na hilo, nataka nijikite kwenye swali la msingi. Kwenye halmashauri ya Lindi vijijini sasa hivi ni halmashauri ya Lindi mjini, kwenye jimbo la Mchinga kata ya Mipingo kuna shule shikizi. Bahati nzuri hiyo shule shikizi wananchi wamejitahidi, wamejenga na kule kuna wafugaji, huenda mwakani ikaanza, lakini tatizo letu ni vifaa vitakavyotumika kwa ajili ya wale wanafunzi kujifunza na kujifunzia. Je, serikali itatusaidiaje kwenye tatizo hili kwa ajili ya wale wafugaji waliopo kule? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, majibu ya swali hilo maalum.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la mamangu Salma Kikwete ambao mimi namuita kama ni balozi wa elimu katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nasema hivyo kwa sababu Mama Salma amechukua muda wake mwingi sana kuinvest katika kusaidia watoto wa Kitanzania katika elimu. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana. Na eneo hili ambalo ulizungumzia tena ni eneo la wafugaji, ni shule sikizi. Naomba nikuhakikishie mamangu, mimi naomba nimwagize kwa heshima ya mama wetu, nimwagize mkurugenzi wangu wa elimu amwagize afisa ya elimu mkoa atembelee shule hiyo haraka ya Mpingo kwenda kufanya needs assessment, kuona kuna jambo gani la haraka kuliweka mapema. Lengo kubwa swala hilo kwa swali lake muhimu lililoulizwa hapa, itapofika Januari watoto waweze kupata matunda mazuri ya hili swali lile. Kwa hiyo namwagiza mkurugenzi wangu aweze kufanya kazi hiyo haraka iwezekanavyo.
Asante sana. Mheshimiwa Mwamoto, uliza swali lako tafadhali.
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kilolo, sasa naomba waziri ajibu swali langu namba 59.
Majibu ya swali hilo la wanakilolo tafadhali, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la kakangu Venance Mwamoto, mbunge wa Kilolo mkoani Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya sura 287 na mamlaka za miji sura ya 288 zimeweka utaratibu wa kuzingatiwa katika upandishaji hadhi wa maeneo ya utawala. Vigezo vya kuanzisha mamlaka za miji midogo vimeainishwa kwenye mwongozo wa uanzishaji wa mamlaka za serikali za mitaa wa mwaka 2014 kipengele namba 4.2.5 yenye section A mpaka Q. Na miongoni mwa vigezo muhimu ni pamoja na eneo linalopendekezwa kuwa na idadi ya watu wasiopungua 50,000, kata zisizopungua 3, vitongoji visivyopungua 3 na ukubwa usiopungua vitongoji visivyopungua 30 na ukubwa usiopungua kilomita za mraba 150. Mheshimiwa Spika, vigezo vya kuanzisha halmashauri ya wilaya au kupandishwa hadhi mamlaka ya mji kuwa halmashauri ya wilaya vimeainishwa kwenye kipengele namba 4.2.4 A kama nilivyosema awali, na miongoni mwa vigezo hivyo muhimu ni pamoja na uwezo wa kujitegemea kibajeti wa angalau asilimia 20 kutokana na mapato ya ndani, eneo lenye ukubwa usiopungua kilomita za mraba 5,000, kata zisizopungua 20, vijiji visivyopungua 75 na idadi ya watu wasiopungua 250,000. Hivyo upandishaji wa hadhi wa mamlaka za mji mdogo kuwa halmashauri unategemea vigezo vilivyoainishwa na sio muda wa halmashauri.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kunipa niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa nipende kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imekuwa ikitukimbilia pale shule yetu, imekuwa na majanga ya moto zaidi ya mara mbili. Tunaishukuru sana serikali. Lakini la pili nishukuru kwa majibu mazuri niliyopewa na waziri. Sasa basi, katika huu mpango wa pili ambao mtakuwa mmetafuta fedha, niombe iwe shule ya kwanza ipewe kipaumbele, shule ya Korogwe Girls, hasa ikizingatiwa kwamba ina shule ina watoto na wale wenye ulemavu, ili walimu wale wawe na moyo wa kuendelea kufanya kazi. Swali la pili, kwa kuwa tunazo shule za kata katika halmashauri zetu kwa nchi nzima, hizi shule tulikuwa tumeweka mipango kwa ajili ya ujenzi wa maabara.
Kwa bahati mbaya sana halmashauri zingine zimeshindwa kukamilisha maabara hizo. Je, mtakuwa tayari sasa kuweka mpango wa kuweza kukamilisha zile maabara zilizoko kwenye halmashauri zetu ili watoto waweze kupata elimu iliyo bora kuliko bora elimu?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la mamangu Mheshimiwa Mary Chatanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Mary Chatanda ni kwamba kipindi mbalimbali tumefanya jimboni pale Korogwe ziara, na nimshukuru kwamba awamu ya mwisho tulienda mimi na yeye katika shule ya sekondari yetu ya Korogwe na kubaini kwamba kuongea na wanafunzi na kubaini changamoto mbalimbali. Lakini kifahamu kwamba juzi juzi hapa shule ile tulipata madhara ya bweni kuungua, na ndio maana nimetuma wataalamu. Lengo letu ni kwamba lile bweni tulikarabati haraka iwezekanavyo. Lakini sasa katika swala zima la hii programu ya kukarabati, naomba nikuhakikishie Mama Chatanda, tutapoanza awamu hii, naomba niseme shule ya Korogwe tutaiweka katika awamu ya kwanza bila kigumizi chochote. Lakini halikadhalika mpango wa kuhakikisha tunamalizia maabara, kama mnavyokumbuka kwamba hapa katikati tulitoa zaidi ya shilingi bilioni 32.5 kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunamalizia maboma mbalimbali. Na hili tunajua kwamba haitoshi, bado kuna maboma mbalimbali mengine hayajakamilika. Ni adhima ya serikali hata katika mpango wa bajeti wetu wa mwaka 2019 2020 tutahakikisha maeneo mbalimbali tunakamilisha maabara na hali kadhalika swala zima la kuwekea vifaa. Na ndio maana juzi juzi tumetumia zaidi shilingi bilioni 17. Lengo kubwa ni kwamba tupate vifaa vya maabara, vijana waweze kufanya practical katika maeneo ya shule.